Kwa kazi ya kuweka jiwe la msingi kwa miradi 30 inayoendelea ndani ya mkoa huu. Mradi huu unakwenda kuhudumia vijiji vitatu, ndio makusudio, lakini maji yatabaki yatakwenda kwenye kijiji kingine cha nne. Ndugu zangu, mnakumbuka wakati wa kampeni tuliahidi kumtua ndoo mama kichwani, uongo kweli? Sasa tumekwenda kuifanyia kazi ahadi ile. Tumeifanyia kazi kwa kusambaza miradi ya maji nchi nzima, kama mnavyoona tulivyofanya Ruvuma, na nchi nzima ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunatarajia ikifika mwaka kesho 2025, nilikuwa nasema tukifika mwakani lile lengo tulilotumwa na Chama cha Mapinduzi kwamba vijiji vyote vya Tanzania vipate maji kwa 85%, tutakuwa tumelitimiza au tumepita kidogo. Lakini na kwa mijini ni hivyo hivyo. Kwa mijini tumetumwa tupeleke maji kwa 95%, na nadhani baadhi ya miji yatakuwa yanapata maji kwa ukamilifu, ukiwemo mji wa Songea utapata maji kwa 100%. Kwa tunatarajia hata ile kipimo tulichopewa na ilani ya uchaguzi tutakuwa tumepita. Ndugu zangu, nilikuwa naangalia mfumo wa mradi huu. Mradi huu chanzo kikubwa ni mto ambako ndiko chanzo kiliko. Chanzo kile kinatoa maji mengi, na ndio maana nikasema yatabaki na vijiji vingine vitapata. Ombi langu kwenu ni kuto kuharibu kile chanzo cha maji. Ule ndio uhai wenu. Maji haya yatatumika kwa matumizi ya wanadamu, wanyama, lakini pia kwenye kilimo kwenye baadhi ya maeneo. Niwaombe sana sana tusiende kuharibu kile chanzo kinachotupa uhai huu. Kule mtoni kule twende tutumie, lakini kuwe na ulinzi wa kutosha. Walinzi wa mwanzo wa chanzo kile muwe nyinyi wenyewe wananchi, na sio watu wa maji. Watu wa maji kazi yao angalia maji yako wapi, watafanya nini, maji yasambae yawafikie wananchi. Lakini ulinzi wa maji yanakotoka ni kazi yenu. Kwa hiyo niwaombe sana sana, mwende mkalinde rasilimali yenu ambayo itawaletea uhai katika maisha yenu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimesema niwasalimie. Najua kuna baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo uongozi wenu wameshatuambia changamoto zilizoko upande huu, na niwaahidi kwamba serikali tunakwenda kuzifanyia kazi kama tulivyofanyia kazi mengine, tutafanyia kazi mambo yote ili mradi wananchi wetu wapate kukaa kwa raha, maji yapatikane, chakula kipatikane. Nami nawashukuru watu wa Ruvuma, ni wakulima wakubwa sana, mnalima mpaka tunapata ziada ya kuuza nje kwa nchi jirani. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini elimu ipatikane na afya, mambo yaende mazuri. Tunajitahidi katika maeneo yote hayo kufanyia kazi ili wananchi wapate huduma stahiki wanazozihitaji.